Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Mwinjilisti Lina Mdoo, nimeokoka na mpenda Yesu na ni mwanafunzi kutoka chuo cha Biblia cha Bishop Hannington, na nafurahia kwa Mungu kwa kuwa amenileta mahali hapa ACK Mdangeni ili nikaweze kufanya huduma ambayo ameniitia. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Mtakatifu kwa nafasi ambayo umenijalia. Nitakapoenda kunena neno lako Bwana, naomba ukaweze kutuma Roho Mtakatifu ili na neno lako Bwana nitakalolinena liwe baraka katika maisha yetu. Pokea sifa, utukufu na heshima kwa kuwa umesikia na utatenda sawa na mapenzi yako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Neno letu linapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 4. Ufunuo wa Yohana mlango wa 4. Hapa tunaona Yohana akiwa na maono, akiwa katika maono ya ibada ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya maono ameona kiti cha enzi kilicho hapo mbinguni, na kunaye ambaye ameketi kwenye iko kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni yule ambaye anastahili kukaa hapo, kwa sababu huyu ni yule ambaye ako na nguvu zaidi ya miungu mingine. Huyu ni mtakatifu zaidi ya watakatifu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hii ibada ya mbinguni tunaona ya kwamba aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni Mungu. Na huyu Mungu alikuwa amezingirwa na viumbe vinne ambavyo vilikuwa pamoja na wazee 24. Hawa wazee 24 walikuwa wamevalia nguo nyeupe ambazo zinaashiria utakatifu. Kwa hivyo inaonyesha hata kama hawa wazee 24 walikuwa watakatifu, hawawezi shinda yule ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Inaonyesha kwamba huyu Mungu ni mtakatifu kuliko hawa wazee 24. Na hawa wazee 24 walikuwa wanamwabudu bila kuchoka, walikuwa wanamsujudia bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kama hawa wazee ambao walikuwa wanaonekana watakatifu zaidi ya walikuwa wanaonekana watakatifu, basi na sisi pia inafaa tukaige mfano wao. Hata kama walikuwa watakatifu, walikuwa wanamwabudu huyu Mungu ambaye ni mtakatifu zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wanaomba, walikuwa wanaimba bila kuchoka. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri wa ibada ya mbinguni ambayo tunafaa tuige sisi katika ibada zetu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa tuwe tunakumbuka siku ambazo ni za kumwabudu huyu Mungu. Kama ni Jumapili, tuwe tunakuja bila kuchoka, tuwe tunamuomba, tuwe tunamwimbia kwa moyo mmoja bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua kwamba yeye ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika changamoto ambazo tunapitia, haimaanishi eti Mungu hayuko. Mungu yuko tayari kututetea. Mungu yuko tayari kutupigania. Ni sisi tu tuwe na imani katika huyu Mungu ambaye yuko kwenye kiti cha enzi ili akaweze kutusaidia. Na tukizidi kumwabudu kwa moyo na kweli, atakuwa katika mahitaji yetu na atatusikia na atatufungulia milango ya baraka na tukaweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo neno la leo, na wacha Mwenyezi Mungu akazidi kutupa hekima na maarifa zaidi ili tukaweze kuelewa na neno hili. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neno hili Bwana ambalo umetupa. Mtakatifu, tunaamini ya kwamba unatuwazia mema katika maisha yetu. Wacha Jehova ukaendelee kututangulia, ukaendelee kutupa akili zaidi Mfalme na maarifa, ili tukaweze kuelewa na neno lako Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima, kwa kuwa tunaamini umesikia na utatenda sawa na mapenzi yako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.